Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qurani ndani ya mwezi wa Qurani, karibu sana katika kipindi hiki, kipindi ambacho hukujia muda na wakati kama huu, na hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo kuu ni wewe kujifunza yale yanayotakiwa kujifunza ndani ya Qurani, na huwa sipo peke yangu, nipo pamoja na Imamu Haroub Khamis, naibu imamu pale Masjid Maamur, msikiti uliopo Upanga jijini Dar es Salaam. Kazi yake kubwa ndiyo hiyo, lakini sana sana hupenda sana mwalimu huyu kufundisha Qurani, na walilahi alhamdu, na kwa Qurani hii amefika mbali sana. Nikisema amefika mbali nina maana ya kwamba amebahatika kutembelea nchi mbalimbali alhamdulillah. Lakini lengo kuu ni kufundisha Qurani, na huko alikwenda sikufundisha, huko alikwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa ya Qurani tukufu. Na tulipata kuisikia historia yake huko nyuma, lakini mwaka huu pia tutakuletea ili upate kujua naye mwalimu huyu tunayejifunza kutoka kwake alishiriki mashindano ya Qurani mwaka gani, lakini vile vile alipata zawadi gani. Haya tutakuletea kwa wewe ambaye haukubahatika kukiona kipindi hiki ama kukiona kipindi ambacho alielezea historia yake kwa kweli, lakini wapo baadhi ya wengi ambao walifaidika na kupata ile historia ya mwalimu wetu huyu. Basi tuungane pamoja hapa na mwalimu wetu huyu akusalimie, alafu akujuze kile ambacho leo hii tuenda kukizungumza. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala albashir an-nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, kwa rehema zake na kwa matakwa yake ametujalia tunakutana tena katika kipindi chetu hiki cha kujifunza Qur'ani, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo katika darsa zetu hizi katika masala ya sauti. Tutazungumzia leo sauti ya sika, lakini pia tutazungumzia baadhi ya ahkam, jinsi gani zinatumika katika Qur'ani na kuzitaja, pengine wengine hawazifahamu, lakini tutawatajia na kuweza kuzitumia vile ipasavyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe pamoja katika jambo hili tukufu.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza, Imam Haroub naye na amekusalimu, naamini umeitikia salamu hiyo. Na Imam, umezungumzia hapa kwamba leo tutaenda kujifunza sauti inayoitwa sika.
Naam.
Lakini kabla ya kwenda kwenye sauti, hebu mimi napenda ungempitisha kidogo msikilizaji naye apate, maana nimemwambia ipo siku utakuja kutoa historia yako kwa mwaka huu insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri.
Inshallah.
Lakini pia hebu tumia fursa hii ya kumpitisha aya walau tatu katika sura hii ambayo tutakuja kuisoma katika
Darasani leo.
darasa la leo. Usipite katika sika, naomba pita katika mapito ya kawaida tu, kule tu katika darasa zilizopita tulikuwa na bayati. Pita hata katika bayati, na katika bayati ile ulizungumzia kuna karar na kuna nini,
Kuna jawabu.
kuna jawabu, lakini ukasema kuna jawabu jawabu.
Jawabu.
Umeona? Sasa mimi naomba upite katika karar na jawabu, mkumbushe hapo, alafu twende katika lile ambalo umelikusudia katika siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Na leo napenda nisome hii sura ambayo ndio inakwenda kusomeshwa leo darasani. Kwa hiyo acha
Tumtangulizie.
tumtangulizie mtazamaji japo kwa mukhtasar, lakini kule ndo atasoma kwa urefu zaidi.
Haya, mimi nikuombe mtazamaji, wakati imamu anajipanga vyema hapa, na kuomba sasa, kama kuna juzuu lilikuwa mbali, sasa sogeza juzuu karibu, kama ni msaafu sogeza karibu, tuwe sote pamoja na mwalimu wetu katika siku hii ya leo akitupitisha katika suratu Suratu Infitar.